Sikia mbiu.
Kuna kitu kinaitwa nguvu hasi na nguvu chanya, negative and positive energies. Hazionekani kwa macho, lakini zinatenda kazi. Unapokuwa unaongea sana mambo yako ya kimaendeleo, sio kila mtu ambaye anafurahia maendeleo yako. Kuna mtu roho inamuuma, yani kula hata kula, lakini anaumia. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Unatengeneza negative energy. Unakuta kila unapojaribu kusonga mbele unarudi nyuma, mashambulio ni mengi, unajiuliza hivi kuna kitu gani? Kumbe ni kwa sababu kuna mtu tu yani akiangalia hivi anaumia, anaumia. Unaweza ukanitazama ukasema, Pastor, hivi tu mbona unatufundisha vitu ambavyo hata hatuoni kwenye Biblia? Kama huvioni shauri yako. Lakini hata Musa alipozaliwa alifichwa kwanza. Hata Yesu alienda Misri. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaponya mtu, anamwambia usimwambie mtu. Nikisimama mbele za watu namna hii, kuna maushuhuda nasikia kuyasema, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hiyo usiseme, hiyo usiseme, acha, acha, acha hiyo, acha. Sio kila kitu unatangaza. Nimetuma hela tayari, nishatuma hela za gari Japan. Wazazi wangu nisikilize, wale ambao mnaweza kunizaa mimi, mko hapa mnanisikiliza. Ni kweli unajisikia vizuri sana mtoto wako anavyoendelea kimasomo, usifanye matangazo. Acha washtukie amevaa joho pupu. Acha washtukie ameshamaliza ile. Piu. Ndio anashtuka, ala, hivi amemaliza. Haleluya. Acha. Kuna wengine hapa, hili neno ni la hekima kwenu, Mungu awasaidie. Vitu vyenu vimeharibika, sio kwa sababu Mungu hakupendi, mdomo wako umekuponza. Funga kinywa chako. Uchumba umeanza vizuri, mnakuwa wachumba wa kisasa. Mmeelewa kisasa eh? Wale wa kisasa wale. Uchumba, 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 watu wako hivi, uchumba. Mzee Bageni, miaka yenu ilikuwa eti hivi. Uchumba. Mtu anatazama anasema, nipungie mkono kama umenielewa. Acha mdomo wako unakuponza, acha. Acha. Kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Acha watu waone huko baadaye. Nenda chini chini. Haya maneno nayokuambia kuna siku utanikumbuka. Simba hangurumi anapoona kapo karibu hapo. Huwezi kuona kitu kama hicho. Nenda kaangalie simba anavyowinda. Anakaa chini ya nyasi. Simba anatulia. Ukimuona simba anatikisa mkia, ni kwa sababu ana uhakika na spidi na umbali wa kitoweo. Ameridhika, hapa hakatoki. Umbali huu hakatoki. Shida yako unatikisa mkia kabla hujafika. Wewe hujafika huko unaanza Mungu atusaidie sana. Twende kwenye Samueli sasa, ili angalau wale ambao wanafuatilia mtandaoni naomba turuke twende direct kwenye Samueli wa pili sura 20 fungu la 16. Nitasoma mafungu machache alafu nitaelezea. Sitasoma yote kwa sababu ya muda wetu. Anasema Samueli wa pili fungu la 20 fungu la sura 20 fungu la 16. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Anasema ndipo akalia mwanamke mmoja mwenye akili toka mjini, sikieni, sikieni, mwambieni na Yoabu aje hapa karibu niseme naye. Mwanamke mwenye nini? Jamani, mwanamke mwenye nini? Mwenye akili. Sasa ifunge Biblia yako sasa, funga tu Biblia, funga funga kabisa kabisa kabisa. Alafu usikilize vizuri, tumalizie tuingie kwenye program zetu vizuri. Wewe funga tu Biblia yako kabisa. Bwana atakusaidia, usihangaike kuandika sana. Ila utaelewa na kukumbuka. Mnaelewa katika Biblia kuna watu ninawakubali, hata nyie mnajua. Kuna watu siwakubali. Kama ningelikuwa naendelea kuzaa watoto, Kuna watu nisingewapatia majina kabisa kwa watoto wangu, nisingetoa majina kabisa. Siwezi kuzaa mtoto alafu nimuite Gehazi. Siwezi. Au unazaa mtoto unamuita Iskarioti. Nilienda Iringa ndani ndani, sehemu inaitwa Sadani huko ndani huko, Mafinga ndani. Nikakutana na ndume inaitwa Kaini. Sijui kama mchungaji Sabuni umewahi kuona hilo jina kwenye maisha yako. Jamaa anaitwa Kaini. Alafu cha ajabu yule jamaa ni mkulima. Kaini. Kwa hiyo kuna majina huwa usiiteite watu. Angalia sana watoto wako. Ukimwita mtoto Abeli sawa kabisa. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa yuko vizuri kabisa. Ita. Ita mtoto hayo majina hakuna shida kabisa. Ila unaita mtoto Uza. Yule aliyeshika sanduku akapigwa chini, Uza. Elia ni mtu wa Mungu. Sina kesi naye. Kuna vitu vyake navipenda, kuna ambavyo sivipendi. Vipo kabisa. Elia alikuwa ni wa kiroho sana. Ila kiuchumi alikuwa na shida yule baba. Kiasi kwamba hata nguo ya kubadilisha alikuwa hana. Alikuwa anavaa nguo hii. Akikatiza popote watu wote wanajua amepita. Watoto wanaulizwa, mmemwona huyo babu yukoje? Moja ya sifa zake wanaeleza, sema alikuwa na mshipi, asema Elia mtishibi, hiyo nguo yake hiyo ya kwake. Ndio maana Elisha alipokuja akamtazama, alivyoambiwa omba chochote, akasema nataka roho yako, lakini mara ngapi? Mara mbili. Yaani kiroho niwe vizuri na kiuchumi niwe vizuri. Nikiongea hivi watoto wa Mungu wengine hawanielewi. Shetani anatumia uchumi kunasa watu. Ndio maana kuna watu wamempigia magoti shetani ili wapate mali. Kazi yetu ni kuwaambia mali haipatikani kwa shetani, mali inapatikana kwa kumtii Mungu. Na atakupa kwa kiasi unachoweza kustahimili. Usitafute zaidi ya hapo. Haleluya. Elisha alipokuja mambo yake yakawa vizuri. Ukija kwenye Agano Jipya, kuna wanafunzi wa Yesu ninawapenda kabisa. Kuna wengine si kwamba nawachukia, ila sijapenda maisha yao. Maisha ya Petro mimi siyapendi. Mtu wa Mungu na tutamkuta mbinguni. Ila maisha yake mimi sijayapenda sana. Ilikuwa ni maisha magumu sana. Mtu ambaye ninamkubali kwenye maisha anaitwa Yohana. Yohana, kwa nini napenda maisha yake? Ndiye pekee alijua upendo wa Yesu unaitwa agape. Ndio maana anajiita mwanafunzi apendwaye. Ndiye ndume pekee ambayo mafuta yaligoma kumchoma. Chemshwa kwenye mafuta yakakataa kabisa. Alikufa kwa uzee, mwema kabisa. Safi kabisa. Mwingine ambaye ninamkubali mno ni Tomaso. Kuna wengine hawanielewi. Pastor, kwa nini unamkubali Tomaso? Tomaso ni kichwa. Ule ubongo ni smart kweli kweli Tomaso. Kwa nini Tomaso unamkubali? Hakubali vitu ovyo. Tomaso. Eti anaambia huyu ni Yesu, anasema hakuna. Msituchanganye hapa. Mnaweza kutuletea mzimu hapa. Mkatudanganya. Ambia bwana ni yeye. Anasema sasa sikiliza. Una habari kwamba mizimu inakuja kwa sura za watu? Jamaa hawaelewi, sema ili nijue ni yeye mpaka niguse. Tena sio hapa, yani nikishagusa hapa nione kovu. Maana najua alichomwa hapa. Niguse na mikono yake. Na mimi nawaambieni Tomaso ametafsiriwa vibaya. Ila nakushauri uwe na roho ya Tomaso. Usikubali kila kitu. Usitishiwe na idadi ya Biblia anayobeba mtu kanisani. Kuna wasanii wapo na ni wazuri, akiingia kanisani pap, si ameshaona binti kanisani ni mwimba kwaya, anajua ni wa kiroho, na Bible yake anakaa anatulia, kabla ya chochote anaomba ombi la moyoni. Anasema mcha Mungu ndio huyo. Nyimbo zikiimbwa anaangalia wapi? Sasa.
Ingia kwenye 12 zake ndipo utaelewa. Ni Yuda Iskarioti. Daudi hakuwa mzuri sana kama mnavyofikiria. Usimpe sifa nzuri ukapitiliza, hapana. Ila Mungu anamtaja, anasema ndiye binadamu pekee aupendezaye moyo wangu. Kwa sababu gani? Ana vigezo vingi. Lakini moja ni kwamba Daudi unapomuonya kuhusu dhambi yake hajitetei, anakwenda kuomba msamaha. Daudi anapoenda kupigana haingii kwenye vita yote bila kuomba. Na mimi nawaambia nyie wote mlioko hapa, mmeajiriwa, mnafanya kazi. Unapoenda kazini ile ni vita. Acha kwenda ofisini bila kumwambia Bwana. Mwambie Bwana, naingia kwenye vita hii ya uchumi, ninaenda ofisini, uko na mimi, na kama hauko na mimi siwezi kuingia kwenye ofisi hii. Haleluya. Umeitwa kupresent na bosi wako, acha kwenda na akili za kawaida, nenda na Bwana. Daudi alisalitiwa na mtoto wa kuzaa anaitwa Absalom, mtoto kipenzi chake. Lakini Daudi anawakilisha upendo wa Mungu kwa mwenye dhambi. Haleluya. Anamuita kamanda wa jeshi, anamwambia mkienda vitani, japokuwa Absalom ametafuta kuniua, lakini mkimuona mwanangu, ni adui yake, ila anamuita mwanangu, mkimuona mwanangu mtendeni mema kwa ajili yangu. Haleluya. Yaani msije mkamuua kwa sababu anahitaji kunipindua, ila mkimuona Absalom oneni sura yangu, ni mwanangu yule, tunafanana. Lakini mzee anahitaji kukua, anasema ni mwanangu, mtendeeni kwa hisani, maana ni mwanangu. Walivyoingia tu vitani, Yoabu akaambiwa, Absalom alikuwa na nywele ndefu. Kwa hiyo wakati anakimbia na yule mnyama wake katika mapori kwa ajili ya kumpiga baba yake, aliporuka juu, nywele zikaruka juu, zikajifunga kwenye tawi, akashindwa kushuka, akawa amening'inia. Mtu mmoja akamuona, akakumbuka maneno ya Daudi, akaenda akamwambia Yoabu, nimemuona Absalom amening'inia. Akamuuliza, ulivyomuona ulifanyaje? Anasema nilimwacha, maana baba yake alisema tusimguse. Akasema, laiti ungelimuua ningekupandisha cheo jeshini leo, lakini umefanya ujinga, unamwachaje mtu kama huyo? Akarudi, Yoabu akamuua Absalom. Daudi akaambiwa, alipopewa taarifa, akaulizwa habari ya majeshi, lakini cha kwanza Daudi anauliza, mwanangu yu hali gani? Haulizi askari wakoje, mwanangu yu hali gani? Akaambiwa, adui zako wote wawe kama Absalom. Akasema amekufa? Akaambiwa ndio. Akalia, akaomboleza. Unaweza kulia kwa kifo cha mtu aliyetaka kukuua. Sikia, ni Mungu pekee anayekupenda na mauchafu yako. Ni Mungu pekee anapoona mtu anakufa akiwa baa, Mungu anahuzunika, anasema sipendi kifo cha mtu mwenye dhambi. Na niwaambieni, kama kuna watu wanalindwa na Mungu, namba moja, walevi. Wana ulinzi. Kama huniamini, jichanganye, tembea barabarani na akili zako timamu, jidai umelewa barabarani. Tutakutana Muhimbili wakiwa wanakufunga vyuma na POP. Ila mlevi analindwa. Wa pili anayelindwa itakushangaza sana, jambazi. Jidai unaenda kuiba kienyeji yenyeji. Jambazi analindwa. Kwa nini? Kila akienda kuiba, shetani anatamani kumuua, ila Mungu anasema natamani asife ili aweze kutubu. Daudi anamaliza vita na Absalom, ile anatulia tu, hajakaa sawa. Anaambiwa Daudi, unajua kuna mtu anaitwa Sheba. Anasema Sheba ni nani? Anasema ni katika ukoo wa Sauli. Anasema amefanyaje Sheba? Anasema Sheba ameshawishi watu wapo kinyume na wewe na unapinduliwa sasa hivi, na hata waliokuwa wanakufuata wamemuunga mkono Sheba. Daudi akamwita Yoabu tena, akamwambia Yoabu njoo. Anasema Sheba ni hatari kuliko Absalom, nenda haraka sana.
Ukaingilie kati. Akatuma mtumishi mmoja wa Daudi akasema, nenda ukaangalie majeshi. Alivyoenda kuangalia majeshi akachelewa, hakuja kutoa taarifa. Daudi akashtuka akasema, huyu naye amejiunga na Sheba. Yoabu, fanya haraka. Yoabu ni namba ambayo popote unapomuona Yoabu kwenye Biblia, kaa chonjo. Ni ndume ambayo Daudi alitoa maelekezo kwamba asije akafa kifo cha asili, auawe, japo alikuwa mtoto wa dada yake. Yoabu akaenda akakutana na askari aliyetumwa. Yoabu alipomtazama sema, huyu ameungana na adui, ila inabidi nitumie akili. Biblia na kusomea tutasoma kwa muda wako. Akamuita. Biblia inasema Yoabu akamshika ndevu zake kwa mkono wa kulia ili ambusu. Anasema ila yule askari hakujua kwamba Yoabu tayari amevuta upanga na uko tayari. Biblia inasema akampiga matumbo yake hadi chini akamwagika. Alafu hakumpiga mara ya pili, akamwacha. Akasema, wewe tumemalizana na wewe, tunamtafuta Sheba. Alipofika kwenye mji Sheba alipofichwa, Daudi, Yoabu na kundi lake lote, akatazama akasema, huyu siwezi kumfananisha na Absalom. Baba yake alitoa maelekezo akasema nimwache, bado nikamuua. Huyu tunang'oa mji wote, tunatoa mawe yote na tunamshughulikia. Akaanza kuambia askari, wamefunga milango, wamefunga mji, toa tofali moja baada ya jingine. Wakaanza kufumua mji, sijakwambia nyumba, mji. Ile wanafumua, mwanamke mwenye akili akasimama juu ya mji, akapiga kelele, akasema, hey, sikilizeni wote. Askari wote wakatulia, wakasimama, wakamsikiliza. Anasema, niitieni Yoabu niongee naye. Inataka ujasiri kuomba uongee na Yoabu. Wewe nikana kwanza, wewe mama, Yoabu unamjua? Unamuita Yoabu unamjua? Yoabu aliposikia akasema, askari wote nipisheni. Watu wakampisha Yoabu, akaenda mpaka pale mbele. Akamwambia, mama unasemaje? Yule mama akamwambia, sikiliza, watu wote walikuwa wanasifia mji wetu kwa uzuri wake, na wanasema pakiwa na jambo lolote lazima uje uulize hapa. Sasa wanataka kuumeza mji wote na kuumaliza kwa sababu ya mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Yoabu akamwambia, mama, mimi sina shida na mji mzima, ila mmemficha muovu ndani yenu, ndio maana mnapata hasara ya kufa kwa watoto wenu, waume zenu na mali zenu kwa ajili ya mtu mmoja. Naomba unisikilize hapa. Kuna wakati nyumba yako imepigwa na laana kwa ajili ya mtu mmoja. Unaweza ukajiuliza mabalaa yote yanatoka wapi? Kwa ajili ya mtu huyu. Wazee wa kanisa mnisikilize. Kuna wakati makanisa yetu hatusongi mbele, ni kwa sababu kuna wakati natakiwa kanisa zima liingie kwenye toba, maana kuna mtu yuko katikati yetu, yupo kinyume na Bwana. Kwa hiyo kuna saa mkiona mambo hayaendi, wazee, viongozi wa kanisa, iteni maombi ya kufunga na kuomba, mwambieni Bwana, yawezekana katikati yetu kuna mtu yupo kinyume na wewe, samehe, ingilia kati. Mwanamke mwenye hekima akasikiliza yale maneno, akasema ni hivyo tu, akamwambia sawa. Sasa Yoabu, sikia, ni kamama tu fulani hivi, kamama tu akana hata cheo. Akamwambia Yoabu, sikiliza, kama utauponya mji kwa ajili ya huyu bwana, usiendelee kubomoa. Ukiona kichwa cha huyu bwana kimerushwa hewani, ujue tumemmaliza. Ha? We mama, unamiliki majeshi sasa. Yoabu, we tulia. Biblia inasema yule mama akaenda kwa akili yake akatafuta wamama wengine, akamwambia tufanye utaratibu wa kukata kichwa cha huyu jamaa. Na niwaambieni, wamama wakiamua kuwakata vichwa watawakata tu. Wakiamua. Si mnamjua Samsoni eh? Alitokeza. Kwisha habari yake. Mnamjua Adamu? Alitokeza. Ndio sababu tukiona akina mama kanisani tunawaambia jamani, nguvu Mungu aliyowapa itumieni kujenga kanisa, tuongeze misingi kule. Nendeni huko mkafanye biashara, nendeni na kadi, waiteni marafiki zenu, waambie tuchangie kanisa. Haleluya. Ita rafiki yako hapa, mwambie angalia tunasali kwenye kanisa la ajabu ajabu hapa. Mchango huo leta, msitumie kwa ajili ya kuua.
Kale kamama kakashawishi wa mama wenzake. Mimi sielewi kwamba Sheba aliingiaje kwenye 12 za hawa mama. Akaingia kwenye 12. Ila ninachojua kuna ndume nyingine kwenye Biblia ambayo nayo iliuawa na mama moja kwa kupigwa kigingi hapa. Mnakumbuka yule jamaa? Alikuwa ni kamanda wa jeshi, akaingia kwenye hema ya mama mmoja. Yule mama akamwambia, mtu wa Mungu, karibu Sisera. Yule jamaa akamwambia mama, naomba maji ya kunywa. Mama akamwambia, sikupi maji baba, we ni mtu mkubwa sana, nitakupa maziwa fresh. Kama nako kana akili, akachukua maziwa fresh yakapozwa pozwa hapo kidogo, sijui biology kalisomea wapi, kwamba huwa watu wakinywa maziwa wakiwa wamechoka wanasinzia. Jamaa akapiga maziwa yake, akamwona anasinzia. Mama ana akili, akamwambia, baba usisinzie, lala kabisa. Kuna huko anamwambia mama, hujui mimi ni askari, nikilala hapa wakija kuniua itakuwaje? Sema nitaangalia anayekuja hapa hakugusi, mimi niko nje, baba lala. Kagodoro kakawekwa, akamwekea sehemu ambayo una upepo mzuri, ndume. Mama akachukua kigingi, kile kigingi kabisa, maana amesikia ndume na koroma, asema huyu haamki leo huyu. Akavizia hapo kwenye fuvu la kichwa. Mama ni jasiri, maana piga picha unahesabu 1 2 3, jamaa amke, na yeye ni mwanajeshi. Akapiga kwa nguvu, kigingi kikaingia ikatokeza. Akamwambia Israeli, msihangaike, kamanda wao nimefanya nini? Huyu naye akasema, huyu jamaa ndiye anayesumbua, anaitwa Sheba. Sheba njoo. Sheba wamama wote wa huu mji wameamua kutengenezea karamu baba, tunakukubali. Sheba njoo. Huko nje Yoabu yuko nje hata unasubiria. Jamani, wasupu walete, wakaleta, wajuisi alete. Mmoja tu akamwambia, wewe katika hii supu yako koleza, weka na kadawa kengine, akila analala. Jamaa kupiga, mama, hii supu ya wapi? Baba, hii ni ya kwako. Huyo sema leta upanga, kata kichwa, wakakirusha. Yoabu alivyoona kichwa akakagua, sema ndio chenyewe, akasema vita imeisha, akaondoka zake. Nisikilize hapa, kuna kitu katika maisha yako unatakiwa ukikate ili uwe salama. Kuna mtu uko hapa unanitazama, kinachokusumbua wewe namba moja kabisa ambacho kinakuhangaisha sana ni kumbukumbu ya dhambi zilizopita. Kata hiyo kumbukumbu, tupa, umesamehewa. Kuna mtu uko hapa, roho ya uchoyo ndio imekuandama. Watu waikutazama kwa nje wanafikiri uko vizuri, lakini kwa ndani Sheba yuko, anaitwa uchoyo. Ukisikia tu mtu anagonga, watoto kuleni, kuleni haraka, kuleni, kuleni, wamekuja tena, kuleni. Dawa ya uchoyo ni hii. Siku ya Sabato kama hii, karoho kana kuuma, wakaribishe watu huku kanauma, na iambie roho yako utaumia, lakini leo watakula chakula changu leo, uuma tu. Nimefurahi vijana wanaenda kuwapa zawadi wale watu wenye mahitaji maalum kule barabarani. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kushinda. Kuna mwingine huko hapa, kinachosababisha usiendelee ni wivu. Nimesema ni kitu gani? Yaani una wivu kiasi kwamba malaana yamekujaa. Mtu asije na gari jipya kanisani, ile ukiliona hivi karoho kana, unanielewa ninavyoongea hivi, ni wewe unajijua kabisa. Yaani hata tabasamu ukienda kumtabasamia ni ile la Kichina. Yaani ile ya kulazimisha lazima. Hongera. Huko ndani roho inauma kabisa. Kwa nini? Kwa nini? Roho ya wivu ikate, itupe kwa jina la Yesu.
Na nikwambie, ukiona watu wana vitu vizuri, umebahatika kuona, iwe ni nyumba nzuri, iwe ni gari nzuri, iwe ni kitu gani, nenda mpongeze kutoka moyoni kabisa kabisa kabisa. Yaani mwambie mwenzangu, nafurahia kabisa kabisa, Mungu akubariki. Ile baraka itakurudia na wewe. Ukija kwa waimbaji ambao mna waimbaji tofauti humu ndani humu, kwaya ziko tofauti tofauti hapa, acheni ile roho ya kubaguana. Hawa ni wa kwaya fulani, sisi ni kwaya fulani. Na kuna wengine wamepitiliza mpaka kama fundi mitambo ni sapota wa kwaya fulani, ile nyingine ikiimba anazima maiki. Wivu, roho ya wivu. Kuna mtu mmoja ambaye huyu ameshinda wivu kabisa, na alinisimulia baada ya kushinda wivu, akaniambia, Pastor Mbaga, nikwambie, anasema yani kila ukihubiri kuhusu wivu nasema huyu baba ameniona. Namwambia kwa nini? Anasema ilikuwa nikisikia hata watu wakishangilia wanasema jamani tumpongeze mwenzetu hivi na hivi, anasema roho inauma. Anasema hadi nikaamua kufunga na kuomba. Alipofunga na kuomba roho ya wivu ikaondoka, ndipo na yeye alibarikiwa. Haleluya. Kuna watu huko hapa ni mrahibu. Nikisema urahibu, vijana wa mnisikilize, urahibu. Kuna urahibu wa aina nyingi sana. Kuna urahibu wa bangi, kuna urahibu wa ngono, kuna urahibu wa kuangalia picha chafu, kuna urahibu wa kuangalia television, kuna urahibu wa kucheza kamari. Yote ni maurahibu, yote, yote, yote ni maurahibu. Nilikuwa naangalia juzi wakati waziri mkuu anamkemea bwana mmoja kule, mlishaona hii video imesambaa sana. Akamwambia wewe unakopa kweli ili ukacheze kamari. Nilikuwa natazama nasema unajua urahibu huu ni urahibu kabisa, kamari ni urahibu kabisa. Mtu anajaribu kuacha anashindwa, mpaka anachukua madeni akacheze kamari. Ni urahibu. Wewe mwenye urahibu wa aina yoyote, huyo ni sheba aliyeko ndani yako, lazima umkate kichwa, umtupe kwa jina la Yesu. Na mmoja anaweza akasema nimejaribu, nimejaribu, imeshindikana. Sikia nikupe habari njema, utamkata kwa panga la imani, sio kwa panga la kuona. Kuna wakati unasema sitarudia tena, ukajikuta baada ya siku 7 umeshika simu tena umerudia. Unasema lakini mimi naona kama vile Mungu hanipendi. Mungu anakupenda, ndio maana nakukumbusha. Unapokumbuka piga simu ile pale, weka chini haraka sana, rudi mwambie Yesu, nisamehe, nipe nguvu tena. Haleluya. Wengine mko hapa, kamgogoro kakasheba kako ni uongo. Hujanielewa. Kuna mtu kutwa nzima ipite hajasema uongo. Hiyo siku mvua itanyesha. Nilikuwa na babu yangu alishafariki. Yeye babu yangu huyu ambaye alishafariki wakati nasoma Bugema mwaka wa pili. Sasa nimerudi nyumbani likizo, nikakuta anapiga story na wenzake hapo, wapiga story, nikamsikia kabisa amechomeka kitu, akasema hiyo. Sasa unajua babu huwa tunataniana. Baada ya pale nikamwambia babu, lakini pale umefunga wenzako kamba. Akaniambia ni kweli. Ila wewe si unasoma uchungaji? Nikamwambia ndio. Akasema niombee niache hii. Niombee niache. Hivi una habari katika vitu vibaya sana katika makanisa yetu ni uongo. Na uongo una habari kwamba umevunja mpaka nyumba za watu. Mna habari kwamba uongo mpaka umeharibu na makanisa yetu. Yaani kuna mtu hata hivi ninavyohubiri namna hii hapa, amesikia hili somo hapo, anamkonyeza mwenzake, anambia akina fulani ndio anawasema. Umesikia hiyo point hiyo? Hapa tuongea akina fulani, hapa tunaongea habari yako wewe. Huyo sheba aliyeko ndani yako mkate kichwa. Haleluya. Kata kichwa. Kuna sheba mwingine ambaye anapata wafanyakazi hasa wa Sabato. Uko tayari kusaini uongo siku ya Sabato ili uende ibadani. Alafu unajisikia nimeenda ibada. Lakini kule ofisini umeandika hospitali. Alafu tukija hapa kanisani, twende kwa Yesu mimi. Mbona unaimba hivi kwa furaha? Leo nimekuja kusali. Lakini kule ofisini umeandika nini? Mgonjwa. Sasa kwa kuwa yale maneno yanakuwinda, hazipiti, mwezi haupiti, ugonjwa. Baba nipone katika jina la Yesu. Mungu ulitaka.
Endelea nayo hiyo. Kila mtu afanye sehemu yake. Sikilizeni ndugu zangu, tunapoingia kwenye maombi hapa sasa hivi katika hili kanisa la Mungu, ukitaka mambo yaende vizuri, watu wa Mwenge mnisikilize hapa. Mkitaka malize hili kanisa kwa kasi kubwa sana, kila mtu afanye sehemu yake. Huyu mama alifanya sehemu yake, mama mwenye hekima. Wale kuna watu wako hapa, kuna uwezekano mkubwa kabisa huwezi kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa. Ndiyo kelele yetu kubwa. Fedha huwezi kutoa kulingana na mtu mwingine. Lakini na mimi nakuuliza, ni mara ngapi uliamua kufunga na kuomba kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa? Juzi nilikuwa Masaki hapo English Church hapo. Na wana mradi mkubwa sana. Mkubwa sana. Dar es Salaam yote hii, najua kuna ambao wananiangalia kwenye YouTube hapa. Kinachotuponza watu wa Dar es Salaam kikubwa sana ni ubinafsi. Huo ndio unasababisha makanisa yasiende. Mtu wa Magomeni anafikiri Magomeni, wa Mwenge anawaza Mwenge, wa Mzizima anawaza Mzizima. Kila mmoja. Niwaambieni, pamoja na yote haya, nasema tu maana baada ya hapa naondoka. Piga picha Dar es Salaam yote. Tungeungana kwa kitu, tukasema mwaka huu nguvu yote tunaielekeza Mwenge, lingeisha hivi. Mwaka mzima hatugusi kitu kingine, wote Ukonga, wapi, wote nguvu yetu ya ujenzi mwaka huu. Haya makanisa yaliyoko maeneo haya, miji mikubwa, maeneo kama haya, nguvu yote. Niwaulizeni mnaonisikiliza hapa, tukaungana Dar es Salaam yote, tukapiga moto hapa wote, si kanisa linaisha? Tukitoka hapo tunasema jamani, Mzizima wamezunguka vya kutosha kwenye mashule. Mwaka unaofuata nguvu iende Mzizima. Mwaka huu